Ni Moshi Kilimanjaro, na hapa tumemfuata Bwana Yusuf Ambari baada ya kupigiwa simu kwamba wewe ndo mshindi wa gari kutoka PMBet. Ulipokeaje hizo taarifa kwanza?
Nilipokea kawaida, ila baada ya kuelekezwa kwamba angalia kwenye leaderboard ya PMBet na kuona kweli ID namba yangu, pale ndo nilipoamini kabisa.
Ulifahamu vipi sasa PMBet?
PMBet nilifahamu kupitia maduka yao.
Tovuti yetu ni pmbet.co.tz.
Ala, hao ni Yanga Afrika.
Yaani Yanga inapanda juu Afrika. Kuna haja ya kuwazungumza kwa grafu yao. Na aliyopandisha grafu ni nani?
Yes, Young Africans waliopandisha,
Wachezaji, kocha, uongozi au
yaani ingekuwa timu nyingine ingekuwa tunazungumzia nafasi ya tano, ingekuwa timu nyingine tungezungumzia nafasi ya tano, lakini kwa sababu wamebadilisha makocha, unajua kumuondoa kocha Miguel Angel Gamondi katika kipindi ambapo Young Africans walifika hadi robo finali dhidi ya Masandawana, Azizi anafunga goli na kataliwa, alafu Gamondi ghafla tu anabadilika na Yanga inaanza kupoteza matokeo, wanamnywa kichwa. Hakuna
Na Gamondi huyo siku hiyo asubuhi anafanya mazoezi na timu pale Gymkhana.
yes, alikuwa Gymkhana tu pale, alafu ghafla analetwa Sead Ramovic ambaye yeye kwenye ligi alikotoka hayupo na nafasi za juu, hajawahi kushiriki michuano ya kimataifa, anaburuza.
anabluza huko chini.
Watu wakasema oh, huyu hata mimi kati ya watu ambao walikuwa wanampiga mawe ni mimi, si Mr Dynamic. Mimi nikaangalia huyu jamaa huko kule, naye hali yake ngumu mno.
Leo mmekili hewani wewe sana.
Ah, si ndio? Mimi ndio Mr Dynamic. Yani
Dynamic yenye ithibati.
kadiri unavyokuja ndivyo ambavyo mimi namalizana na wewe. Watu wakasema Ramovic vipi Ramovic? Of course Ramovic kweli akawa anapiga watu magoli mengi, na nikwambie hiyo grafu ya magoli kupanda ameanzisha Sead Ramovic, sababu Young Africans walikuwa wanafunga goli moja moja tu hadi Gamondi anaondoka, ushindi aliopata nafikiri ilikuwa ni mbili, goli mbili, si ndio? Lakini amekuwa akipata moja kwa mbinde, unaelewa eh? Grafu amepandisha Sead Ramovic akaondoka, akaja huyu jamaa anasema kazi, anapenda sana kufunga, hata akifungwa yeye sio issue. Hamdi Miloud afunge akawa anafunga watu, grafu ikapanda, si unaelewa vizuri?
Shida yake tu yeye ni
Nilikuwa nasema hapa ingekuwa timu nyingine ingekuwa inatafuta nafasi ya 4 ya 5, lakini kwa Yanga unaweza kusema uongozi thabiti. Watu wana maono pale, viongozi wao wana maono kwamba sawa tunamuondoa Gamondi kwa sababu tunajua, tunafanya research. Hatumuondoe tu Gamondi, tunamuondoa kwa sababu tunaona kuna moja, timu yetu sasa hivi haichezi vizuri, mazoea yamekuwa mengi, wachezaji wana mazoea, wakae kambini na vitu kama hivyo, starehe nyingi sana. Amekuja Ramovic, wachezaji wakataka kuprove ili kuingia kwenye kikosi cha Ramovic, wakati ndo akawa anafunga magoli mengi. Kikaja chuma kingine, Hamdi Miloud haongeagi na mtu yule jamaa. Kwanza hajawahi kushikana na marefa, wala hajawahi kunyoshea refa mkono, hajawahi kurusha mikono. Akishinda yeye hata shangilii. Mtu wa ajabu sana Hamdi Miloud. Akaanza kufunga watu magoli. Unaona eh? Kwa hiyo grafu ya Yanga imepandishwa na hawa makocha, lakini zaidi pia maturity ya wachezaji, lakini pia na viongozi wao wenye maono, wana vision kwamba tunajua tunaleta kocha kwa sababu kuna sehemu palipwaya. Lakini katika kipindi ambapo Yanga walipitia changamoto ni Sead Ramovic kuondoka akiwa tayari amekuwa mtamu. Hiyo ndio ilianza kuwapa mtihani.
Na wakati Gusa Chia Telekuwa imeanza kunoga.
Imekubali. Akaondoka.
sasa walipataje tabu hapo ndugu zangu? Nini niambie? Maana iona Yanga ndio ilivyotoka pale ikachochea moto.
Hasa hiyo unajua ilikuwa ni kama gambling tena eh?
Lakini pale pale kwa sababu alichukua timu kocha Hamdi Miloud akaanza game ya JKT Tanzania.
Ikachochea Hamdi. Sasa hii ndio tofauti wa Yanga, ndio moja tu bara baada hapo.
Ile sare moja tu akaishia pale, shughuli ikaanza.
Ndio hapo nilikuwa nasemaje? Ndio tofauti wa Yanga na vilabu vingine. Kwamba kocha ataondoka, kocha mzuri, alafu atakuja wata take over na wanaokuja wanafanikiwa pia. Mfano mdogo, nitawaumiza, nataka nipasue watu vifua hapa wakasirike. Nitawakumbusha kidogo. Simba aliondoka Chama na Miquissone tu. Chama na Miquissone tu. Hadi leo.
Wilson akaenda Misri, Chama akaenda Botswana.
Alafu ilikuwa chanzo cha Simba kuyumba.
Mpaka leo Simba hajawahi kuchukua ubingwa. Yaani Chama na Miquissone ndo try again akaingia akapewa timu kama mwenyekiti, akashindilia watu pale Peter Mdua. Yule Peter Mdua ameishia airport. Kashakula hela signing fee. Kachukua hadi mshahara. Work permit. Jamaa hata jezi hajavaa. Kuna chuma moja kikawafunga tu Simba kinaitwa Perfect Chikwende.
Yule mshambuliaji Mwijumba.
Kikatua.
Kuna chuma moja alikuwa anaitwa Junior Lukosa. Kama bana boy. Junior Lukosa jitu.
Yule hivi alicheza mechi ngapi?
Amecheza wapi Junior Lukosa baba?
David Pasco, kuna Wamalawi wawili pia walipita.
Sijamaliza.
Banda na mwenzake yule.
Wachezaji hawa wakaipasua Simba ile katikati.
Wawili.
Hapo Simba inaweza kusajili wakashindilia watu pale baba.
Wachezaji wawili tu wametoka wakaingia wa saba, kina Duncan Nyoni, unaelewa eh?
Duncan Nyoni
Sasa jenge kwa ndo Yanga sasa ameondoka Chama na Miquissone, bora Fienge tereka kwa sababu Yanga akaja akaondoka Nabi amapeleka fainali ya Confederation. Nakupa kidogo uelewe tofauti wa uongozi wa Simba na Yanga. Si nimepaa baba, nimetoka hapo Tegeta kwa ndevu.
Ndio, ndio, ndio. Kwanza alianza kuondoka Juma Shabani na nani?
Juma Shabani na Nick Bangala.
yani Kibangala Litombo.
Okay.
Juma Shabani Soda Bemba na Nick Bangala.
Na Tuisila Kisinda.
Na Tuisila Kisinda. Watu hapo hawajashtuka, wakashtuka.
Na bado Mukoko Tonombe.
Ah, inakuwaje? Bado Tonombe teacher alishaondokaga huko. Bado kina Makambo ibaki huko. Makambo aliondoka, aliuzwa. Kocha alimuuza mchezaji wake.
Eh.
Maana kocha alikuwa na wakala yule Mwinyi Zahera, akamuuza mchezaji wake kule Horoya.
Yote kwa yote msimu huu Aziz Ki ameondoka katikati ya mashindano.
Sijamaliza, huyu Nabi huyu ameondoka, wachezaji wakaondoka, Faisal Failasufi, baadaye Mayele.
Eh.
Si ndio naelewa vizuri? Mayele alikuwa top scorer wa CAF.
Eh.
Amafikisha Yanga finali Confederation, akaondoka. Hebu angalia ile convoy la Yanga lilivyoondoka. Gamondi pia akaondoka na Lomalisa Mutamba la kipindi hicho.
Lomalisa
Alafu angalia huyu Nabi ameondoka na nani? Kaondoka na kocha msaidizi wake Cedric Kaze.
kazi.
Kaondoka na kocha wa viungo ambaye alikuwa Manywele kwa hatari sana, Bambucha yule.
Manywele.
Naelewa vizuri? Baada ya hapo watu wakajua Yanga ndo shughuli yao imeishia hapo. Angalia comeback iliyofanyika, shushwa Gamondi, shusha yule jamaa yule kocha msaidizi katili sana yule.
Nani anaitwa nani ndugu yetu?
Jina lake Musa Nao, jina lake sio maarufu kwa sababu ni
Msandao. Msandao.
Musa Ndao.
mtu wa maajabu tu, Msenegali.
Msenegali yule.
Walivyoshuka tu wale pale wakaleta chuma, unajua hiki ambacho kimebaki sasa hivi eh? Ambaye kocha wa viungo amerejea tena huyu sasa hivi yupo.
Yule amerudi tena.
Alikuwa na Gamondi.
Ah, yule mwamba yule.
Hamdi Miloud akasema nirudisheni huyu, sababu alichukua pia ubingwa akiwa na Berkane, unajua.
Sasa hivi
Kwa jamaa.
kuna mtu alimtenga alipoleta muindaji yule.
Akarudi.
Waleta muindaji mmoja yule nakumbuka.
Akaleta ule mwindaji alikuwa naye ametoka huko angani. Ramovic alibidi aondoke naye yule.
Kaondoka naye.
Sasa wewe ona walivyoondoka watu. Mayele, bro, Faisal, kina Juma Shabani, kina Yannick Bangala, Nabi, makocha wote wameondoka. Na hadi yule video analyst wao akaja akashushwa watu wengine kina Gamondi wakafika robo finali ya michuano ya CAF Champions League ambaye Nabi alishindwa, sio? Lakini Simba walikuwa na uwezo tu wa kusajili wachezaji, kuleta makocha. Chama tu na Miquissone leo hawana ubingwa, bro. Unafikiria unaongea lugha gani watu kuelewe hapa? Kwa maana Yanga engineer yule mtu aliandaliwa kwa ajili ya kuwapa Yanga furaha. Hawatetereki.
Kwa hiyo anayewatesa Simba ni engineer.
Yaani Simba akifanikiwa kumbeba engineer wamemaliza Yanga ile.
Kwa hiyo uongozi bora ndio timu bora, sio vingine vingine.
Yes, kwamba sisi tunajua sisi ni wafanyabiashara GSM, sisi tunajua tukifanikiwa, timu zinapopata matokeo, tunaposhinda makombe, tunapofika mbali, tunapata zaidi mileage, biashara zetu zinaenda. Ndio maana walitaka Simba, si walitaka Simba pia.
Ngoja kwanza bwana, kuna tofauti gani wa engineer na Mangungu? Kati ya wote, wote ni viongozi. Sasa ni mwenyekiti kwa mwenyekiti. Kwani mwenyekiti Mangungu atimizi majukumu yake?
Utofauti ni mkubwa sana.
Utofauti yake uko wapi?
Utofauti wa kwanza, vision, maono.
Nani ana maono?
Engineer ana maono makubwa sana. Mangungu ana maono kwa sababu haiwezekani misimu minne tangu ameingia pale hajachukua ubingwa hata mmoja. Hamna maono hapo.
Kwa hiyo kama uchukui ubingwa ndio una maono?
Hivi wewe unafanya, ngoja, wewe una nakuuliza swali wewe Kisiki, wewe unaishi ili ufanyeje? Jibu hapo, unaishi ili ufanyeje?
Kila mmoja ana maono yake.
Maono yako ni nini?
Kila mmoja ana maono yake.
Uko nayo ndani kimya kimya eh?
Siwezi nikabainisha yote hapo mengi.
Uweze ukabainisha eh? Haya, tasnia yako hii umesomea uandishi ili ufanyaje? Ili uachieve nini?
Nataka ni achieve vitu vingi kwenye professionalism yangu.
Lusajo, umesomea uandishi wa habari ili uachieve nini? Ithibati. Sasa
Kwenye kila mmoja ana nani yake, ana maono yake.
point yangu mimi ni kwamba unapokuwa kwenye, ndio maana Mangungu aliwaambia mashabiki wake na wanachama, mkinichagua nitawafunga Yanga. Ndio maono yake. Yaani wewe kiongozi sasa unaenda kuwafunga Yanga. Hamna maono hapo. Hiyo ni matokeo tu.
Inawezekana hiyo ni sera, labda ni sera yake ya kutafuta nanilii.
Nisikilize vizuri, maono
Kwani ngoja kwanza, kwani chini ya Mangungu mbona kwani Simba hajafanikiwa kwenye baadhi ya maeneo?
yapi?
Simba amecheza finali.
Chimba eh? Twende.
Nasema nachimba stories za Simba za baadaye, za nyuma.
Twende tu, tutaelewana baadaye.
Usitaki kuhamisha goli bwana, tuendelee.
Ndio nasema nachimba stories za nyuma za baadaye za Simba, si ndio? Simba amecheza robo finali, sawa? Simba amecheza.
Ma.
Umesikia? Simba amecheza finali.
Finali. Sawa.
Mwenye maono ya kuipeleka Simba finali alikuwa ni nani? Sio Mangungu.
Nisikize vizuri.
Wewe si unataka vita? You don't want peace. You want problem, eh? You don't want peace. Engineer utofauti wake na Mangungu ni mmoja. Haangalii vitu hapa, anaangalia vitu pale. Hii kufika fainali kuna nguvu kubwa pia ilitumika. Wewe unafikiria angebaki Try Again na Mangungu wangefika fainali gani? Yaani Try Again ndo wana nisikilize vizuri.
Kwani ngoja kwanza, engineer mwenyewe akisema wamwache tu yeye kama yeye ataifikisha timu anapoifikisha. Siku watu wanampa nguvu nyuma.
Mjanja, yani yeye kwanza anajua how leadership inavyokuwa. Ameingia pale, watu wote kwenye convoy la Yanga ukiangalia pale ni watu walioshiba. Angalia Excom ya Young Africans, alafu kaangalia Excom ya Simba Sports Club.
Sasa kwa nini Mangungu peke yake? Kumbe ushasema Esco mzima.
Yaani nasemaje, kiongozi mzuri ni yule ambaye anajua watu ambao wanasafiri nao kwenye jahazi.
Hao watu ndio wazuri, lazima wapewe nguvu nyuma. Je, anapewa nguvu inayotakiwa Mangungu?
Nani ameshawahi kusema, ameshawahi kuja kulalamika?
Mangungu.
Kwa sababu
Vitu vingine hawezi kusema hadharani, lakini
ngoja bana, mashabiki wanavyokulalamikia wewe unaweza, unatakiwa uandae mkutano mkuu, uambie watu nani aliyokufelisha. Sababu wanachama hawatamwangalia mtu mwingine, watakuangalia wewe, si ndio? Sasa kwa sababu wanachama wanachojua wao, wewe ndio unawafelisha na unaifelisha Simba, wewe unabidi uandae mkutano wa wanachama, waambie wanaokufelisha. Mo alishawahi kusema anafelishwa na watu, ndio maana hadi leo transformation haifanyiki. Mo aliwahi kusema hivyo. Yes, unapokuwa na dukuduku ongea. Ukishaongea unabaki huru, si ndio? Basi Mangungu, wewe uwezekani kila siku upigwe alafu umekaa kimya.
Haya. Sasa swali linakuja, inawezekana katiba inambana kuwa huru kuzungumza hayo yeye ya Simba.
Wewe unajua unachokifanya. Nani? Katiba wapi? Maono ni kwamba lazima ufikiri.
Labda mzigo mzima wanao watu wengine.
Ngoja nikupe basi utofauti alafu niondoke.
Haya sawa.
Utofauti wa viongozi kwa upande wa Yanga na viongozi wa Simba. Kwanza Yanga wana uchungu na ile timu. Viongozi wa Simba wengi inaonekana hawana uchungu na ile timu.
Kwa nini useme hivyo?
Nasema hivi kwa sababu timu kubwa inapopoteza msimu wa kwanza ubingwa, yaani makombe yote, usiangalie chini, angalie kwangu.
Nakusikiliza.
Kombe unapoteza makombe msimu wa kwanza, msimu wa pili, msimu wa tatu, msimu wa nne, alafu hakuna mtu aliyojiuzuru. Huo sio uongozi.
Sasa kwani kupoteza makombe ndio kunasababisha watu wajiuzuru?
Na sio tu makombe, timu kupoteza direction. Simba sio timu ya kupoteza direction. Unajua kipindi nataka nikupe uzito.
Ngoja hebu twendeni sawa sawa bwana Pasco bwana. Mbona unataka kunipa vitu?
Nataka nikupe uzito.
Simba, kwani Simba imepoteza direction?
Iko wapi direction?
Kukosa makombe misimu minne mfululizo Kisiki ni wako kwenye direction nzuri.
Kwa hiyo hapo ngoja kwanza, ngoja.
Yaani utaleta ubishi tu.
Ndio Simba amepoteza direction.
Hamna direction. Mfano mdogo kupoteza direction. Nisikilize, ukinisikia.
Kwa nini usiseme hivi kwamba Yanga wako juu pale, wamepambana, wamejenga timu vizuri. Simba wanajenga timu, wanaelekea sehemu fulani. Lakini sio kwamba amepoteza direction.
Timu ya Simba, Simba amezaliwa mwaka gani?
Sababu ukishaniambia Simba amepoteza direction, David Pasco, ni Simba hii ambayo tunaisifia kila siku kimataifa,
Sasa hujanisikiliza. Sijamaliza vitu vya kuongea.
Sifa ya timu kubwa ni ipi Kisiki?
Kushinda mataji.
ni kushinda mataji na kufanya vizuri kimataifa.
Yes, sasa kimataifa utafanya vizuri, huku ndani ndio sehemu utawaumiza zaidi mashabiki wako. Sababu mashabiki always wanataka wachukue mataji ya ndani. Na ili ushiriki kimataifa lazima ushinde mataji ya ndani. Kwa nini unashiriki CAF Champions League ukiwa umechukua ubingwa na uko nafasi ya pili? Kwani Simba alishiriki Confederation baada ya kushika nafasi ya tatu?
Tatu.
Ile si ilikuwa ni third option.
Ndio. Labda David Pasco msaidie kidogo hapo. Wewe Kisiki Hashimu ndio kiongozi mwenyekiti wa klabu ya Simba. Unaenda unawaambia mashabiki kwamba tunahitaji misimu mitano tujenge timu ili tuweze kurejesha timu yetu ya mafanikio na timu ya mataji. Unafikiri mashabiki watakuelewa?
Hakuna mtu atakwambia misimu mitano, ila kadri muda unavyozidi
Ama misimu mitatu.
kwenda, unaiona timu inatengamaa. Wewe Simba ya mwaka jana na Simba ya mwaka huu ni sawa?
Unajua nisikilize, alichokizungumza David Pasco ametolea mfano hapo kwa Yanga, wachezaji ambao wametoka na walioingia, lakini Yanga imebaki katika rhythm ile ile. Yaani kinanda licha ya kubadilisha button, lakini mziki unaotoka ni ule ule.
Ule ule.
Anachomaanisha David Pasco ni hiki. Yanga wamechora structure, wamechora script.
Yes.
Kwa hiyo kila mchezaji anayekuja anakutana na ile script ambayo Yanga
Anaingia.
Je, script ya Yanga imewachukua muda gani kuichora?
wameshaichora. Yeye
Haya.
Na mimi naulize swali, script ya Yanga ilifikia kuja tu ilichorwa.
Kisiki. Ngoja Kisiki.
haikufikia kuja.
Nisikilize vizuri.
Yanga unajua hakuanzia hapa, wameanzia kwa na Sydney Olsenko kama
Sasa
Niachie,
unakumbuka.
kwa hiyo Simba
ngoja Lusajo.
Wameanzia Balinya
wanavyosema, Simba nao wanachora
Lusajo.
pale Yanga ndio walipoanza
Kisiki.
structure,
kutengeneza,
Haya.
Simba wanachora structure na structure ya Simba ni nzuri kuliko hata ya Yanga ambayo walianza nayo kuichora.
lakini sikiliza Kisiki, huwezi ukajenga timu unasajili wachezaji 10, unafika 7 mwisho wa msimu, unasajili 10, unafika 6, unasajili 10.
Ndio nilikuwa namwambiaje Kisiki? Hebu Lusajo, ngoja ngoja, twende
Ni miaka mingapi unaizungumzia bwana?
Yanga ngoja
taratibu.
Ndio.
taratibu, watu wanaingia, ndio walianza wakaingia na Mwamnyeto,
Ngoja Lusajo sikilize.
Ehe.
dirisha dogo akaingia Dickson Job akitoka Mtibwa Sugar taratibu, lakini Angalia ambao Yanga walikuwa wanawasajili kwa msimu na wale ambao wanaachwa mwisho wa msimu ni wachache.
Ehe, ehe.
Wanasajili saba, wanatoka wawili, lakini wanaboresha.
Ni wachache. Wakati ngoja kwanza bwana, wakati engineer yuko pale hajapewa kiti cha urais, yuko pale. Yanga mpaka ngoja basi, hakuwa rais, hajapewa kiti cha urais bado Mshindo Msolla ni mwenyekiti.
Na kipindi hicho hakuwa rais.
Wana engineer wanaenda kumbeba kama mfalme, anafuata wachezaji airport. Si ndio alileta kina nanilio kina Kalinyo.
Wakina Kalinyo,
Si ndio?
Si walikuwa wanajitafuta.
wakina Patrick Sibomana.
Wewe ulikuwa ujenzi, ile Yanga ya kwanza ilikuwa bora.
Ilichukua misimu mingapi?
Ndio nakuuliza ilikuwa bora?
Kisiki ngoja wewe, ngoja Kisiki, tulia hapo, tulia tukusaidie kitu. Unajua kuna namna sawa, tuende na fact.
Babu nipe fact tu.
Kuna muda utabisha kwa lengo la kuzua tu mjadala wa gahawa.
Wewe nataka tu nipe fact kwa sababu Simba sio kwamba Simba si wanajenga timu, si ndio?
Wewe unanijua mimi.
Ndio nakuuliza.
Mimi nimenyoka na mimi nikikasirika kuja kuzima mic yako hapa.
Basi sawa, ngoja basi.
Mimi tunakuelewesha na tunakupa fact.
Na mimi nawaelewesha pia.
Haya, sikiliza fact.
Ndio.
Sikiliza fact.
Fact, na mimi nitakupa fact ndio twende.
Simba watu wameshakasirika huko.
Twende na kusikia.
Wewe huyo. Simba walisuasua sana kipindi Yanga wanachukua ubingwa back to back zile, si ndio? Yanga na Azam wanagawana pale. Simba alipoteana misimu minne. Simba 2017, 18, 16, 17 alianza kufikiria anafanyaje. Mohamed Dewji ndo akaingia miguu yote. Kaanza kutia mpunga pale, ndio hisa zile asilimia 49 kwa 51 za wanachama. Ndo hapo alikuwa anataka mabadiliko, si ndio? Ndipo ambapo walizaliwa kina Chama, Mwamba wa Lusaka anakuja na Rasta pale, unafahamu?
Jezi namba 27 mgongoni.
Jezi namba 27 kipindi hiyo Chama moto mno.
Rasta vinapepea hivi.
Rasta zinapepea Chama.
Kuna msemaji mmoja anawaambia kuna mtu mmoja ni hatari sana.
Hapana, ndo Magori alikuwa anasema.
Na nakumbuka mechi yake ya kwanza ni
Msemaji wa Simba kipindi hicho.
Manara.
Benjamin Mkapa pale ndani.
Manara lamba viatu vya Chama. Chama huyo anaingia, ndo Mo ameamua sasa kuweka pesa. Wakati huo figisu hamna. Watu walikuwa hawatoboi mtumbwi kipindi hicho kwa Mo. Si mtu mpya.
Ndio.
Sio kwamba ameanza kuweka hapo hela, hapo ndio alikuwa anahitaji mabadiliko. Isa 49. Wakashuka watu kina Maele, nani nani, Kagere, unaona?
Kagere. Kama tena.
Kagere alipiga back to back 20 plus goals misimu miwili, unaelewa? Akaenda misimu miwili tu na goli 45 yule mwanaume. Baadaye Boko ndo akaja wakaingia wanaume.
Hapo Boko sasa washaingia.
Washaingia, si ndio? Wakati washaingia hapo.
Pacome pashaingia, Mohamed ashaingia.
Washaingia, si ndio?
Wale waliingia, kuna wale ambao waliingia kwa mafungo kutoka Azam.
Si ndio hao?
Fungo.
Ndo hao hapo wakaingia Erasto Nyoni, Shomari Kapombe, Aishi Manula, John Bocco, si ndio? Wakaja wakaongeza sasa wachezaji wa kigeni. Ndo hapo kaanza kuona namna ambavyo Simba inapepea. Mara baadaye wakaongezeka kina Gerson Vieira Fraga, sijui unaelewa vizuri.
Akapita beki Brazil yule.
Brazil alipita pale, yule forward wao ingawa hajafanya vizuri. Lakini baadaye ndo kaona kina Tadeo Lwanga, hivyo Simba ilikuwa inaendelea kuwa inajengwa. Misimu minne mfululizo Simba akateka hisia za watu, akachukua mataji misimu minne mfululizo, akifika final, robo finali hizo za Champions League na Confederation. Huko mnyama anachukua mataji yote kuanzia ngao mpaka hii za Azam Federation Cup. Wakati huo sasa utofauti wa Simba ndo nataka unielewe hapo. Ukinielewa hapa najua utaniuliza swali. Utofauti wa Simba na Yanga. Kipindi Simba amefanikiwa kujenga timu yake, Mo ameamua kuweka pesa, kina Chama ameingia pale, usajili imara umefanyika. Timu iko kwenye mwenendo mzuri. Wachezaji wanalipwa mishahara mikubwa. Yanga walikuwa wanazungusha mabakuli. You get my point? Yanga kipindi hicho bado GSM hajaingia. Mabakuli mara Ipe, mara Sapong. Kalinyo anabebwa na anaenda kubebwa kama mfalme huko airport.
Hapo sasa washaingia na nini? Kina mwaka wa kwanza.
Hapo si ndio mwaka wa kwanza, hiyo mwaka wa kwanza acha. Kabla ya kina Kalinyo watu waliingia hapa baba.
Kina Patrick Siboma.
Sibomana ndo alikuwa kidogo wa moto wa moto.
Mwaka wa bakuli ndo aliingia wakina Juma Balinya.
Kina Juma Balinya mwaka bakuli.
Aliingia winga mmoja alitoka Zesco ya Zambia, alikuwa anavaa jezi namba 14.
Lamine Moro.
Ni msimu aliingia pia yule mshambuliaji ambaye alitoka Asia, huyo Mnamibia Sydney.
Nani sijui. Sydney Urkhob.
Sydney Luko. Lakini pia na kina nani Eric Kabamba.
Waliingia msimu huo.
Eric Kabamba. Kipindi hicho wachezaji wa Lamine Moro.
Akaingia na yule beki la Lamine Moro
Lamine Moro baadaye ndo akaja akawa captain, si ndio? Kwa hiyo ukaona namna ambavyo walikuwa na struggle chini ya kina Mshindo Msola, si ndio?
na kina Faruk Shikalo.
Kina Faruku Shikalo hao, unaona bwana.
Wengi sana.
Walikuwa na
Timu
Tariq Seif alikuwepo.
kocha wa golikipa yule mtu wa miraba minne yule raia wa Kenya, kocha wa magolikipa
kocha
Sio.
Siwa, Razak Siwa.
sio Razak sio.
Unaona? Kwa hiyo namna ambavyo mambo alikwenda, Yanga walikuwa bado Simba anashindwa kumfunga kipindi hicho ambako kuna mabakuli. Mabakuli kila kutana na Simba na Yanga. Mara ametokea huko Balama Mapinduzi, Mara tokea Mohamed Banka washabadilisha shughuli mbili mbili, unakumbuka? Lakini wakati Dita Mchimbi kipindi hicho atajua watu alivyoingia sasa GSM mwaka wa kwanza alivyokuwa anaijenga timu akasema nisipochukua ubingwa niulizwe, msimu wake wa kwanza, si ndio?
Peter Mchimbi.
Hapo ndo ameingia sasa ile kubwa kuliko ile. Na kweli hakufanikiwa kuchukua ile chupu chupu achukue ubingwa.
Na ndio Yanga walianza usajili wa kwenye kochi jeupe.
Ndio kochi yupo likaanza. Akafuta watu 16 pale. Engineer akafuta, akafanya maamuzi magumu pale. Akaondoa Kaseke, akaondoa Juma Abduli Mnyamani, akaondoa Ngasa, akaondoa watu pale. Unaelewa eh? Ndo akashuka kina Maele, ndo akaenda zake Kongo kwenda kuchukua kina Maele, kina Juma Shabani sasa.
Kabla ya kina Mayele unajua walianza kina Tuisila Kisinda,
Kwa msimu wa mwanzo ule
Tisinda si walikuwepo hao?
Mukoko Tonombe.
Koko ndio ulikuwa msimu wa kwanza huo GSM anapigwa kama mfalme.
Mukoko Tonombe.
Nani huyu engineer?
Engineer.
Akaingia na yule mshambuliaji yule jezi namba 19 Sapong.
Alinyo Sapong wote walikuwepo.
Kila Safong. Baada ya hapo sasa Yanga ikajengwa.
Patrick Sibomana.
Si ndio? Walivyofuta wale 16 watu wakaanza itakuwaje? Watu waliingia pale. Mataji yakaanzia hapo. Nakumbuka pasi ya Faridi Malik Musa inamkuta Fiston Kalala Mayele, chuma. Simba anaanza kupoteana hapo. Watu waondoka na ngao, watu wanaanza kuondoka na mataji pale. Mfululizo sasa Yanga, Nabi huyo.
Nabi huyo.
Watu wameshatengeneza timu, wameweka msuli kwamba washajua kwamba Simba wanafanikiwa nini. Na kipindi hicho bahati nzuri Manara ashatoka Simba. Kapeleka upupu wote wa Simba kule. Baba sisi tunapitaga huku bwana. Korido ya huku tunaingilia huku tunatokea huku. Madhaifu yetu ni haya pale Simba. Lakini faida tulizonazo sisi, advantage kubwa ambayo tunayo na namna ambavyo uimara wetu ni huu. Ghafla Senzo Mbatha naye akaondoka na file. Tunapitaga huku, tuna structure yetu hii hapa. Peleka wachezaji kambini, ndio Avic Town ikazaliwa. Nakupa vitu hapa. Avic Town ikazaliwa.
Twende kazi bwana, twende kazi.
Baada ya hapo niambie sasa. Simba ina pesa haina?
Ina pesa.
Ina moa haina?
Ina mo.
Ina viongozi haina?
Inao.
Ina uwezo wa kusajili wachezaji wageni haina?
Haina uwezo wa kusajili.
Ina uwezo wa tena wawili wanatoka wanaingia saba. Miquissone na Chama akaleta saba, si ndio? Ina uwezo haina?
Na wao wakifungiwa kwamba mchezaji anawadai.
Ana haja kufungiwa FIFA kwamba anadaiwa. Haya, ina watu wa pesa haina? Ina watu wa kusajili haina?
Inao.
Ina wachezaji haina?
Inao.
Ina msuli wa fedha haina? Inalipa mishahara ilipi?
Ina msuli. Inalipa.
Yanga inalipa ilipi?
Inalipa.
Yanga isajili isajili.
Inasajili.
Sasa bonus wanatoa.
Bora wanatoa watoe.
Sasa jiulize maswali, Simba ambayo ilikuwa inapambana na Yanga ilikuwa mabakuli, walikuwa wanachukua mataji, wamerelax. Yanga wamefanikiwa kiuchumi, wana uwezo wa kusajili wachezaji. Kipi ambacho Simba anakwama, Yanga wamefanikiwa wapi? Ndio kwenye uongozi na kuuzungumzia mimi sasa hivi. Kwa sababu Yanga asajili sajili tu brother. Engineer alitupa hapa mfano, watu watasema nimetumwa mimi. Engineer alitupa mfano hapa
Uwe na amani, uwe na amani, nitakutetea.
akasema alienda kumfuatilia Stephane Aziz Ki.
Ndio.
Kwanza alimuona mechi ya Simba dhidi ya ASEC Mimosas. Akaona ai mali. Hii ndio faida ya kiongozi kucheza mpira. Engineer amecheza mpira yule. Engineer akacheza mpira yule. Anajua uchungu wa kuumia kwenye jua, amecheza akiwa hana shati yule. Kwa anajua mpira, anajua structure. Alafu yule ni engineer msomi. Baba. Engineer anasema amemuona dhidi ya Simba akaona hii mali. Mechi ya ASEC Mimosas na RS Berkane, engineer akachoma nauli, tiketi ya ndege, anapita Istanbul, anaenda Morocco kumwangalia nani? Stephane Aziz Ki kwenye mechi. Baada ya mechi anamfuata anambia, bana nakubali uwezo wako. Akamuelezea situation, nimetoka Dar es Salaam Tanzania kwa ajili ya kuja kuangalia, lakini natamani uje Yanga. Wewe Aziz Ki kipindi kile wa moto vile alikuwa na maofa kibao, lakini akaangalia huyu jamaa na utu huyu. Yaani ametoka Dar es Salaam Tanzania kuja kuangalia kuniangalia tu mimi. Mama yake akapewa taarifa, ikawa rahisi kumpata. Unaelewa? Lakini ukiachana Aziz Ki, Simba alimtaka Pacome. Engineer ameenda amemaliza. Ametengeneza mahusiano na mawakala wote unaowajua.
Sasa David Pasco hapo kwenye kumaliza hapo. Isitoshe mzigo engineer unatoka kirahisi, lakini kwa Mangungu mzigo kufikia ule wa kutosha ili naye atume majasusi wake ni changamoto.
Nani?
Unaelewa vizuri. Kama engineer anasema anamtaka mchezaji fulani, mzigo labda kuna urahisi wa kutoka kulingana na ukaribu uliopo.
Haya, ngoja.
Unaelewa vizuri bwana?
Kisiki, kama mzigo umeweza kutoka
Mo
Kirahisi, yani kuna kutoka kirahisi na kuna ile bajeti unapewa.
akasajiliwa Elie Mpanzu.
Yani mwa anaweza kukupa hii bajeti bwana bilioni 1. Unataka sawa wachezaji wengi. Ukiangalia hii hela ya bilioni 1 kupata wachezaji 4 5 haitoshi. Lakini mwenzio engineer anakuambia mimi nataka yule na target. Mzigo anajua nikienda kumwambia pale unaingia tu mfukoni.
Kisiki, ili ujenge timu ngoja.
Swali dogo. Mwa akitoa hela si anasema.
Sheikh kusikia GSM kasema nimetoa kiasi fulani kwa usajili.
Hasa ni tofauti, kila mmoja ana uruka yake, wote ni matajiri wale.
Sasa ndio maana nikawaambia atoe haya, aseme hivyo anamwambia nani?
Sasa kama
Wakati mzigo unajulikana kabisa bwana ndugu yake engineer yuko ndani ya.
sasa Mo, sasa kama anaona unajua issue ni nini? Sasa hapa ndo nakuja ili tumalize mjadala utofauti wa engineer na GSM. Engineer akiwa na GSM akiwa na engineer, utofauti wa Mo na timu yake, hapo ndo utofauti unaopata.
Ndio nakwambia.
Mo haji kuzungumza tu bila kuona mambo yametokea. Mo anakuja anakuambia na invest bilioni 3 kwa ajili ya usajili, lakini siletee wachezaji ninaowataka. Akasema namuona Mayele yuko pale Yanga. I wish Mayele angekuwa Simba. Anatoa bilioni 3. Hebu niambie katika wachezaji wote kina Nyoni na kina nani kina Dankani wale uliowaona, bilioni 3 imeishaje pale? Ndio utaona watu wanaishi.
Naona ndio hiyo sasa, ndio unakuta ndio Simba amejitengea kwa mzigo toka wachezaji wote.
Sasa kingine, Mo ana pesa, Mo anatoa pesa, anaipenda timu yake ya Simba. Je, ana watu wanaosimamia project ya pesa zake? Engineer GSM yeye yuko nyuma anatoa mzigo. Engineer anaenda kuchora ramani, anafuatilia wachezaji, anawafahamu, wachezaji wanaingia pale, pesa inatoka moja kwa moja. Lakini Mo anamwaga mzigo, alafu watu walionao, je, wanafuatilia wachezaji, wanawafahamu status za wachezaji? Na huo ndio tofauti. Kwa hiyo pale Simba amekosekana mtu kama nani? Kama engineer ambaye anachora ramani na kuwafahamu wachezaji na kuhakikisha anafanya hiyo kazi.
Sasa huyo mtu anaweza akawepo lakini ana ukaribu
Na nani hana ukaribu sasa?
na bosi mzigo akiutaka mzigo kwa bosi muda wote anatingisha anapewa.
Kila siku anaongeza watu.
Wewe unadhani kwa mfano sasa hivi tupige tu mfano mdogo, angekuwa mwenyekiti wa klabu ya Yanga ambaye ndio rais, angekuwa Dr. Mshindo Mlete Msola. Alafu GSM ndo tajiri. Inawezekana hata kina Azizi usingewaona.
Yes.
Mimi nakwambia,
Mbona hayakutokea Kisiki?
That's why
ndio naambia mimi.
Tumeona usajili wa kina Ipe.
Ndio maana naambia yule ukaribu alionao wa karibu ana uwezo naenda kwenda kushindana sokoni kumpata mtu fulani, mzigo upo.
ndo hayo. Na Yanga kipindi hicho, hicho unajua kipindi hicho Yanga alikuwa anafanyaje?
Unakumbuka ule mzozo Derby Paso, kuna wachezaji walikuwa wanasajiliwa kwenye kochi jeupe, wengine wanasaini pale Kaunda.
Ndio balaa kuanzia. Ilikuwa kuna watu walikuwa wanaishi kwamba mimi nikimpata mchezaji fulani Lusajo, mfano nimempata mtu kama Lusajo, Lusajo ukimwangalia midevu yake safari na Sibomana, anambeba huko anasema huyu ni mchezaji, mtu kama Lusajo. Alafu kuna commission yake. Bana Lusajo akienda kuuza Yanga mimi napata 20%.
Naokota.
Kwenye milioni 300 Lusajo anakaribia milioni 100, milioni 70. Watu walikuwa wanaishi hivyo, lakini engineer akaja akakata hiyo mirija. Mirija ikakatwa. Ikitoka pesa anafuatwa mchezaji na chenchi haibaki. Chenchi kibaki anaenda kwa GSM. Kwa sababu Yanga mikataba yao na GSM ni kwamba sisi tutasajili wachezaji wazuri, utapata camp nzuri, tutafanya kila kitu, tunataka tunawaleteni raha, tutawapa makombe na vitu kama hivyo. Jezi, sitamiliki jezi, nyie mtapata 1200, 1300 na mambo kama hayo. Wao wanaishi kwa jezi pale na matangazo yao.
Na kiutaratibu inatakiwa kusajili ni klabu, ni mdhamini.
Ni club. Lakini mdhamini amechukua hicho kipande. Yeye
Yaani mdhamini unachukuaje kipande cha kusajili kati klabu inatakiwa kusajili?
hawana uwezo. Hawana uwezo.
Sasa mchezaji akisaini mkataba, si inasema Yanga imemsajili mchezaji fulani?
Sasa yes, ndio maana unaambiwa.
Au utasema utasikia mdhamini fulani kamsajili mtu fulani?
Sasa hayo si makubaliano. Yanga
Sababu ninavyojua kama ingekuwa mmiliki ni sawa.
sasa nakwambiaje?
Lakini mdhamini
Sasa hiyo ndo namna ambavyo makubaliano yao. Kwa maana tumekubaliana, wewe si GSM umeingia kwenye kubwa kulipo. Sisi tuna shida ya wachezaji, hatuna wachezaji wazuri. Tuna shida ya haina pesa.
maana klabu haijimudu kusajili wachezaji.
Yanga wana pesa babu, watu wanakimbizana kipindi kile, watu wewe uko huoni.
Hata sasa hivi klabu haijimudu kusajili wachezaji.
Haina, yani leo GSM akingatuka pale Yanga mbona warudi kula makande?
Vilabu vyote havina pesa.
Yaani Yanga leo wanaenda kuokota.
Timu hazina pesa.
Yaani Yanga leo GSM ameondoka.
Timu ni za wadhamini wao. Pesa ni za wadhamini wao.
Wanarudi kwenye mabakuli wale. Hawana.
Kwa hiyo hawa wawekezaji wamezifanya kama timu za kwao sasa.
Sasa kama
Kama wamejimilikisha.
yani kama ninyi hamna maono, watakuja watu watachukua, watapiga, wataondoka. Mfano GSM alivyokuja pale, mimi faida ya Yanga ambayo naisema kwenye structure, kitu ambacho nawakubali mpaka sasa hivi. Lazima niseme ukweli. Nachowakubali Yanga,
Useme tumalize tu kwa package tu hii.
wamekubali kuingia kwenye mfumo ule wa kusajili wanachama. Msimu jana, msimu ulivyoisha, waga wana mkutano mkuu, si ndio? Pesa tu ambao wamekusanya kwa kutoka kwa wanachama ni bilioni 1. Ndio mfumo ndio ulikuwa unaanza.
Wanachama wote.
Yes, ndio mfumo ulikuwa unaanza. Sasa hivi wakienda kupiga hesabu wanafikiri watakuwa wameingiza bei gani. Kama wataendelea vizuri na huo mfumo wao, Yanga wanawapiga Simba bao, kwa sababu Simba mpaka sasa hivi watu hawalipi kadi wala wanachama hawajulikani wako nchi gani. Hawajaunganishwa pamoja. Sasa hiyo ndo kazi ya Mangungu ambayo alipaswa kutengeneza idara ya mwenyekiti wa wanachama. Mpaka sasa hivi hayupo. Kipindi kile alikuwa Mbaga, sio? This time mpaka sasa hivi watu wanasema yuko wapi, yuko wapi, hayupo. Yanga tayari wana ule mwamba anatembea nchi nzima. Wanatoa elimu kila kukicha.
Unapokuwa unakata kadi za wanachama, unapolipia, tuna uwezo wa kusajili mchezaji sisi tunayemtaka. Tuna uwezo wa kulipa mishahara sisi tunayoitaka. Hata mwekezaji akiondoka au mfadhili, tuko stable, tuna uwezo kwa sababu wanachama ni wengi
Unaamini wanachama wanaweza kuongoza klabu na hizo hisa 52 zao?
sana. Yes, wakiweka mikakati yao, sio bilioni 1 Kisiki.
Yaani bilioni 1 uendeshe klabu msimu mzima. Si ndio Yanga wamekubali.
Hiyo sikuwa naanza.
Tunazungumza kwa makusanyo ya Yanga ambao walipiga toto ya haraka hapa karibuni.
Hivi umeelewa? Umeelewa?
Kwani ngoja, timu ya wanachama imeanza leo ya Young Africans? Si muda mrefu.
Hivyo vitu vilikuwa havipo.
Eh?
Vilikuwepo lakini si vilikuwa vina.
Kwa hiyo sasa kumbe wanachama mwanzoni walikuwa tu bendera.
Sasa kama hamna wasimamizi wazuri, viongozi ambao wako viongozi thabiti, viongozi wenye maono, wameingia pale watu kwamba bwana kweli iko siku GSM ataondoka.
Sasa kwa mifumo hiyo manake hao wanaokuja kuwekeza kwenye hivi vilabu vya Simba na Yanga wanageuka kuwa wawekezaji, wanatoka wawekezaji wanakuwa wamiliki wa vilabu.
Na yes, ndo kwa sababu wamekubaliana na wakaona kuna faida, kuna impact nikiwa kwenye hiki club, si ndio? Na biashara zangu zinaenda. Kipindi hicho GSM alikuwa hana vitu vingi. Sasa hivi amezindua vinywaji vyake Energy. Kwani alikuwa anayo zamani? Kwa hana hivyo vitu. Ameingia ndani ya pale klabu ya Yanga, ameona mafanikio ni makubwa, timu inaenda viral, amezindua vitu kibao. Maji hayakuwepo pale. Hayapo maji pale. Sasa hivi wanashindana matajiri wale wenye walikuwa sokoni walikuwa na hivyo vitu. Kwa nini? Kwa sababu ya Young Africans. Sasa pale pale nilichowakubali na narudia kusema Simba waige, nilichowakubali Yanga ni kitu kimoja. Walivyoingia tu GSM pale, hawajataka kujibinafsisha ile klabu wao kama wao. Wakawapa uhuru walete idara ya wanachama pale. Yuko pale kiongozi wao Ibrahim ambaye anahangaika kutembea na anatoa elimu, msomi mbobevu katika masuala hayo, kwamba hata sisi tukiwa tunahakikisha na wasajili wachezaji wazuri, ninyi pia muwe stable, muweze kuendesha baadhi ya vitu. Ndio maana mechi ya Simba na Yanga, Yanga alitoa bilioni 1 bonus. Ile mechi ya juzi tu milioni 500 imetoka kwa club. Milioni 500 imetoka kwa nani? Kwa GSM. Sasa hiyo milioni 500 ingetokaje kwa Yanga kama hawana pesa? Ni kwamba wanajua namna gani wanazipata hizo pesa. Kwa wamefika pale wakitengeneza.
Hiyo ni kutoka kwa klabu ambaye rais wake wa klabu
Yes. Ni Engineer Hersi Said ambaye engineer anapiga kazi sasa pande mbili. Kule anatoa elimu namna ambavyo mfumo unatakiwa kuongeza wanachama, mfumo unatakiwa kusajili wanachama wapya na kuanza kulipia zile kadi za wanachama, lakini pia kuanza kuuza zile mechanized vitu vidogo vidogo ambavyo vitaingiza klabu mapato. Sasa mwisho wa siku hiyo ndio faida ambayo leo hata GSM akisema mimi sasa jamani nafanya mambo mengine, Yanga wana uwezo wa kustruggle na kuendesha timu yao.
bado hawajafikia level ya kuendesha.
Nimesema National Ahli wanafanyaje klabu yao inakuwa tajiri?
Sasa wale tofauti ndugu yangu.
Ndio nakupa mifano wa wanachama.
Yaani kama nisikilizeni
Kisiki, ndio hiyo structure anayozungumzia David.
hebu ngojeni bana, hiyo struggle walikuwa wanauza jezi.
Yaani ukishachora goli Kisiki, mpira sio kuchambua 442 tu.
Eh?
Kuna masuala ya marketing, kuna masuala ya business ndani yake. Unapozungumza kitu lazima uwe advanced na katika unachokizungumza.
Swali la kizushi.
Nisikilize basi, nisikilize, sikilize kidogo, subiri.
Nakuuliza swali dogo, swali dogo.
Wakati huyo GSM mnamzungumzia anaingia Yanga, tumekupa mfano hapa wachezaji waliokuwa wanasajiliwa.
Eh.
Amezungumza hapa David Pasco kwamba wanakwenda wanasajili wachezaji kama wakina Mayele, wakina Zeki. Klabu kama klabu, ukiangalia tu mfuko wa klabu wakati anaingia, timu ilikuwa haina pesa ya kusajili wachezaji wa kariba hiyo. Mdhamini anatoa pesa yake mfukoni. Sasa ili aendelee kufanya maboresho na kusajili wachezaji wa viwango, pesa inatokanaje? Ni wewe una brand. Mfano mimi ni mfanyabiashara na pesa zangu. Kisiki una title, lakini mimi nakuja natumia jina lako. Sawa, nafungua duka kwa jina lako. Tutapata wateja kupitia jina lako. Lakini katika kile kiasi ambacho kinakuja huku kwangu, tunakubaliana kuna return yake. Mdhamini anatoa pesa, anasajili wachezaji. Sawa, timu inasafiri, timu inakaa kempu nzuri. Yanga walikuwa Mikocheni hapa. Kuna hoteli moja. Sasa hivi wamepelekwa Avic Town, sawa.
Nakusikiliza umalize. Nakusikiliza umalize.
Wachezaji wanalipwa bonus, mishahara kwa wakati. Ukipiga toto ambayo ya mishahara labda hata klabu haiwezi kumudu, lakini mdhamini anatoa pesa yake. Sasa inarudije? Lazima tukubaliane, tuweke win-win situation. Timu ifanikiwe na mdhamini afanikiwe. Mdhamini, hakuna mdhamini ambaye atakuja Kisiki atainvest kwako awe anatoa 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 bila return. Sawa?
Sasa kitu ambacho
Katika return ndio hiyo kwenye hizi mechanisms za klabu, sawa, inapouzwa jezi kwenye klabu itakuwa na kiasi kadhaa, lakini hii ambayo inakwenda kwa mdhamini haiendi bure. Kumbuka mdhamini ameendorse, ametoa pesa kwa masuala ya kutengeneza jezi, anasajili wachezaji, kuna mambo mengi. Ndio maana Dave amezungumza hapa, ameeleza kuhusiana na masuala ya kadi, kusajili wanachama ni nini, kwamba mashabiki nao sasa waingie katika mchakato Wa kuinufaisha klabu yao. Maana yake ni kwamba ili tuweze kufika bajeti ya bilioni 20 msimu ujao, tuweze kushindana na hawa miamba ya Afrika, tupate usajili bora, kwamba wanachama wanalipia kadi, labda mdhamini msimu huu anaweka bilioni 5, wanachama na wenyewe katika kadi mnavyolipia kadi, labda katika makusanyo ya wale wanachama wanavyolipia kadi, nao wanachanga labda bilioni 5, bajeti yetu si bilioni 10, tunapata bilioni 10, tunakwenda kuwekeza, tunasajili wachezaji wa madaraja ya juu ili tuweze kushindana na kufikia hayo malengo ya kufika nusu fainali na kwenda fainali. Sio, unaelewa? Lakini sio kwamba eti 1200 ile inakwenda kwa klabu alafu inayorudi inakwenda kwa mdhamini yote. Sawa. Kuna vitu vingine Kisiki mimi na wewe hatuvijui ambavyo mdhamini hawa wadhamini Mo pamoja na GSM na wadhamini wengine wenye klabu. Brother, kuendesha timu sio kazi nyepesi.
Ni Moshi Kilimanjaro, na hapa tumemfuata Bwana Yusuf Ambari baada ya kupigiwa simu kwamba wewe ndo mshindi wa gari kutoka PMBet. Ulipokeaje hizo taarifa kwanza?
Nilipokea kawaida, ila baada ya kuelekezwa kwamba angalia kwenye leaderboard ya PMBet na kuona kweli ID namba yangu, pale ndo nilipoamini kabisa.
Ulifahamu vipi sasa PMBet?
PMBet nilifahamu kupitia maduka yao.
Tovuti yetu ni pmbet.co.tz.